Hebu na mimi maji bwana. Kiu kinanibana. Kiu kinanibana. Upo. Wewe unakunywa maji yako? Mbona inanukia pombe?
Mzee, hiyo pombe imetoka wapi kati ya maji tumenunua huko?
Pombe nakunywa wewe. Ah. Haki ni macho hicho. Nakwambia nalamba mchanga. Hiyo pombe unakunywa. Sasa hivi akita kitatoka miguuni na kichwani. Unaona? Umeelewa?
Lakini si maji kabisa mzee wangu tumenunua pale dukani.
Utazo bichi kama agogo sasa. Pombe hiyo sasa hivi utaanza kutinikana.
Basi itakuwa ubunifu siku hizi, jua naweka pombe chini maji.
Sasa tutupe tunaenda nao wapi?
Kwanza niweze kuwashukuru kwa kuweza kuambatana wote wawili, kwa sababu jambo ambalo nataka tulizungumze itakuwa ni vyema kama mkiwa mko wote wawili. Bwana Sengo, kuna taarifa nimepewa na binti yangu, sasa sijajua kama ni za kweli au la. Nimepewa taarifa kwamba una mke, na mbaya zaidi pete ambayo uliyomvisha Zita kama sehemu ya uchumba, huyo mwanamke ambaye anasadikika ni mkeo amemwambia anatakiwa irudishe. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Kwanza mimi hapa cha kwanza nimeitwa na baba mkwe. Eh? Sasa inakuwaje nakuja hapa nakutana na wewe mama mkwe kweli? Hizi si dharau hizi. Wewe unaona iko sawa hiyo mshenga?
Yule pale si mama mkwe. Yule pale ni baba mkwe wako kubuka pale. Wewe kibaka chake kipo juu na kanzu hiyo.
Kwa kweli mshenga uone. Wewe ni mtu kavaa ushungi huwa hapo na dera lake ili hapo zuri kabisa kapendeza. Unaniambia sasa baba mkwe? Hiki kitu mimi kwanza mimi sijakipenda kwa kweli. Yaani naitwa na mwanaume na kuja naongea na mwanamke hapa. Mimi sijapenda kwa kweli. Na hizo habari kwa sababu yeye baba mkwe ndio aloniita, alitakiwa aje yeye azungumze na mimi. Sio kuja hapa na kana nazungumza naye mama mkwe. Mimi nazungumza naye, tunazungumza nini? Nini tunazungumza mimi naye? Wewe mshenga unaionaje? Unaona iko sawa?
Hivi huyu ndugu yako akili zake ziko timamu kweli?
Huyu bana toka tunatoka huko nyumbani alikuwa nzima. Nashangaa kufika hapa kubuka ni kichwa kinishaanza kuleta mfurugo. Sijui kitu gani kakanyaga huko nje.
Mimi ndo maana nilikataa kuongea. Wow, wonderful. Ah, subiri kwanza, usikae. Usikae beautiful. Unaona mtoto huyo? Mtoto mashallah, mtoto kaumbika, mtoto kanyoka. Sema mama mkwe, kitu ambacho umefanikiwa katika maisha yako kuzaa mtoto mzuri kama huyo. Zita, mtoto anavutia. Mtoto kanyoka. Na anajua kabisa siku ambayo ulomzaa, dunia yenyewe ilisimama kwa sekunde 7 ili kupisha tu kiumbe kizuri kizaliwe. Watu walisimama sekunde 7, dunia iliganda. Ah, hongera. Sasa hapo mbele leo ya mama yako huyu. Tuone shepu yako basi, geuka nione. Mtoto alivyoumbika. Mtoto huko, mtoto. Wezitana shepu yake kanionyesha huyu. Wezitana shepu yake kanionyesha. Geuka basi. Hivi unaona mwanao anadharau. Sasa hapa ndo sijamuoa. Yaani hatujafunga ndoa nikamweka ndani. Nikimweka ndani mimi nikimwambia lete maji sasa atanipiga mimi au ataniletea jeuri. Eh? Ah, kumbe naye unadharau. Umeona sasa? Ndio maana nikasema mimi sitaki kuja hapa kuzungumza na wanawake, nataka baba mkwe nikae naye chini nizungumze naye mwanaume mwenzangu. Hizi habari naitwa mimi ndo nazungumza na wanawake, hii haiko sawa. Nionyeshe basi hiyo shepu. Wezitana shepu yake kanionyesha huyo. Wezitana shepu yake kanionyesha huyo. Sasa kama wewe mjeuri basi ngoja nione mama mkwe hapo. Unajua mama mkwe ili singeli. Na ili singeli lilikuwa linapigwa hapo, watu wanaonyesha mashepu yao, mashepu. Yaani unatakiwa ukae kama hivi.
Hebu tulia bana, tuko kwenu huko wewe. Unanitia mimi aibu. Wewe mimi sura yangu mimi nitaweka wapi nikipita kwa barabarani?
Wewe tulia hapa, mimi nionyeshe singeli. Wewe vipi?
Unajua mimi ndo ninayeabika.
Makamba tulia. Sasa kama wewe umegoma, mama mkwe nionyeshe shepu yako. Wewe mama mkwe na shepu yake kanionyesha huyo. Wewe mama mkwe na shepu yake kanionyesha huyo. Mama mkwe na shepu yake kanionyesha huyo.
Nisikilize kwa makini. Naomba mchukue mtu wako na muondoke kwa amani kabisa. Maana tusije tukaamsha vitu vingine hapa alafu mwisho wa siku nikaonekana mkwe mtata. Sasa acha nibaki na busara zangu. Naomba muondoke.
Sasa hapo mimi nimekosea nini?
Ne.
Nimeharibu nini hapo? Kusema kwamba siwezi kuzungumza mpaka awepo mwanaume mwenzangu au?
Hebu tuinuka tuondoke.
Ah, tunaenda wapi wakati mimi nimeitwa na baba mkwe, natakiwa nizungumze na baba mkwe?
Tutakuja wakati mwingineo. Muda huu baba mkwe hayupo. Upo.
Ah, sasa ndo tumsubirie.
Kitarudi tena wakati ujao baba mkwe wako akiwepo. Ba.
Kama hayupo tumsubirie hapa aje nizungumze naye.
Ninakwambia hivi, bora tuondoke. Akirudi tena sisi tunabuka katika nyumba yake hapa. Tuondoke tukakuchachana.
Kwa akirudi tunakuja.
Tutakuja, tuondoke basi.
Sawa.
Tena.
Zita kipenzi. Mama mkwe tunaondoka.
Tena. Mbona na kwa mgumu kuelewa kama mgogo?
Kwa hiyo akirudi baba mkwe tunakuja, si ndio?
Akirudi.
Akirudi baba mkwe mnaambia.
Bana, sema sawa. Tusameheane bure tu. Nisamehe mimi mshenga mbele mbele.
Zita,
Abe baba.
najua hichi ambacho nitakachokiongea hapa kitakuumiza sana. Lakini kama baba ambaye ninajua thamani na kujali furaha ya mwanangu, sina budi kufanya hivyo. Kuanzia leo sitaki kukuona, kusikia wala kuambiwa umeonekana sehemu yoyote na Sengo. Yaani ninachomaanisha ni kwamba swala la mkakati wowote na mipango ya ndoa baina yako wewe na Sengo kuanzia leo hii limekufa.
Kwani kuna nini baba? Mbona sielewi mama?
Haina kwamba kuna nini, sijui huelewi. Kwa mtu mwenye akili na utashi, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umenielewa. Yaani Sengo ni wa kufika na nitukana mimi, ananiita mwanamke. Yaani Sengo ananiona mimi kama mama yako. Haitoshi, Sengo anakuja anamwambia mama yako kwamba acheze singeli. Yaani Sengo anamchezesha singeli mama yako na kumwambia apinde mgongo ili aanze kukatika mbele yake. Huyu ni aina ya mwanaume ambaye anafaa kukuoa wewe. Sasa nikiwa kama baba, sihitaji nikuone tena ukiwa na Sengo. Ninakupa nafasi moja, yani nafasi moja Zita, ni ya wewe kukutana na Sengo na kumweleza kwamba hauhitaji tena uchumba, yani mahusiano yenu yaishie hapo. Sasa nije nipokee taarifa yoyote kwamba wewe umeonekana na Sengo sehemu.
Lakini baba.
Hey, hakuna cha lakini Zita. Neno langu nikishazungumza ni sheria na unapaswa kutekeleza. Never such thing. Unaweza ukainuka na kuondoka.
Hii nini tena? Nini tena? Nini tena?
Ah, mzee. Unajua tunatakiwa saa hizi tuwe ukweni.
Kwani ungu tunatoka wapi? Ungu tunatoka ukweni kwako. Wewe mtu kuniaibisha mimi na akili zangu mimi. Ndoa ngapi nimewafunikisha, nimesimamia ndoa za watu kibao tu. Na mpaka sasa hivi wanazaa, wanaishi vizuri. Na bado na wanaenda kwa na maisha. Sasa sura yangu nitaiweka wapi? Wewe kwa mama mko agoko uangalie shepo.
Mzee, mimi nimefanya hivyo vitu au mimi na wewe tumetoka ukweni wapi mzee? Mbona mimi sikumbuki chochote?
Usiniletee kutindikizana mambo hapa, umesikia? Kutengeneza maragi na soroko. Kwanza mnipotezea muda. Pisu langu nitaweka wapi mtu mzima kama mimi? Mtaani huku ninakopita mimi. Mimi na sura yako umekomea kama mgongo wa babu yako. Unajua sitaki masiara. Mimi nakwambia nimeacha nimepoteza muda wangu kwa sababu ya kazi yako. Umenielewa? Usinichite na sura yako kako hapa kama la mkweo. Umenielewa? Kuanzia leo kazi yako hiyo ya kusimamia ndoa nitafute mwingine, mimi kwanza nitakasirisha na ninaondoka, nisitafute tena.
Sasa mzee. Mimi sikumbuki chochote. Ngoja. Kipenzi, vipi?
Vipi kuhusu nini Sengo?
Mbona sikuelewi? Tuelekee basi nyumbani kwenu.
Sengo, licha ya kukupenda, nilikuamini sana kupita maelezo, na sijawahi kutegemea hata siku moja kuna siku utakuja kuniumiza.
Sasa mimi nimefanya nini kipenzi? Eh? Mimi nimepokea wito wa babako kwamba anahitaji kuzungumza na mimi, na mimi ndo natoka nyumbani na kuja nyumbani kwenu. Sasa kipi tena kingine kibaya nimetenda?
Kama huwezi kunielewa leo Sengo, basi huwezi kunielewa hata siku tukifa.
Sasa kipi mimi nimekifanya kwako Zita mpaka unaongea maneno hayo? Mbona sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba nikukwaze au nisababishe ulie kwa sababu yangu Zita? Sijawahi kufikiria. Niambie nini nimekifanya sasa? Mimi sielewi lolote, na mimi ndo nakuja nyumbani kwenu nizungumze na babako.
Mkelele wewe. Ina maana hujui ambacho umekifanya Sengo? Eh? Wewe kumwambia mimi babangu ni mwanamke? Mamangu ageuke uone shepu? Shepu ipi? Kipi ambacho mimi sijawahi kukuonyesha Sengo? Eh? Sema kama sio tabia chafu za mitaani ambazo umejifunza.
Zita, mimi naweza sasa, wewe unaamini mimi naweza kufanya vitu kama hivyo Zita? Na kwenu mimi nimefika muda gani? Mimi sasa ndo nakuja.
Sengo, naomba unisikilize kwa makini. Nilikupenda sana na sijawahi kutegemea hata siku moja kuna siku wewe utakuja kuniumiza. Lakini siku yenyewe ndio leo umeniumiza sana. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe Sengo ndo tumeachana hapa. Sitaki kujihusisha naye na kitu chochote. Sitaki. Na nimekuja kuletea pete yako.
Zita.
Niache.
Zita.
Sengo niachie.
Zita.
Niachie.
Zita.
Niache.
Zita. Kuna nini kimetokea? Mimi mbona sielewi?
Ehe. Kuna kitu chochote ambacho umesahau kwangu?
Yeah. Kipo.
Niambie kama kuna kitu umesahau kwangu nikupe uondoke nacho.
Nimesahau upendo.
Upendo? Kama ungekuwa umesahau upendo wako, ungenifanyia kama ulivyonifanyia au ungeniacha kama ulivyoniacha?
Najua nimekukosea sana na ndio maana niko hapa. Lakini pia niliyafanya hayo yote kwa sababu tu ya ujana, na pia binadamu ili utimie lazima ukosee kipenzi, si unajua? Na hata itokee hapa niambiwe nichague kati ya X na andazi, basi mimi nitachagua X, kwa sababu andazi nitakula na utamu utaisha, lakini X akija anakuja na utamu wake na akiondoka anaondoka na utamu wake. Kama wewe hapo ulivyorudi na uzuri wako na utamu wako kipenzi. Naomba unisamehe.
kwa yale yote niliyofanya kwako.
Siwezi kurudiana na wewe. Nimeshasahau kila kitu kinachokuhusu wewe.
Sawa. Lakini mbona macho yako na unachokiongea ni vitu viwili tofauti? Yaani maneno yako hayaendani kabisa na macho yako. Macho yako yanaonyesha bado unanipenda na unahitaji mimi kuwepo katika maisha yako.
Hapana. Utakuwa tu unajidanganya.
Samahani kipenzi.
Hivi unajua uliniumiza sana?
Najua. Ndio maana niko hapa. Kiukweli nilikumisi sana. Na sio mimi tu. Hadi hichi chumba chenyewe kilikumisi, kilitamani sana uwepo wako.
Mimi pia nilikumisi sana humo ndani. Sema tu ndo nilikuwa sina jinsi ya kuingia.
Sasa si ungekuja tu ungegonga, ungesema jamani nimemiss kuingia humu ndani.
Naanzeje? Naogopa.
Sengo. Sengo.
Vipi, kwani umekuja na mtu?
Hapana, nimekuja mwenyewe.
Hivi hukusikia mtu yote ananiita?
Hapana, sijasikia.
Kiukweli nilikumisi sana sana sana. Na leo nataka nitumie siku yangu nzima kuwa na wewe.
Yeah, ndio maana niko hapa.
Hauwezi kufanya chochote kile na mwanamke yoyote kama pete yangu ya ndoa mimi na wewe haitopatikana.
Sasa pete gani? Yaani mimi na wewe tumepeana pete gani yani?
Unaongea na nani? Vipi? Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa.
Nimekumisi.
Mimi pia misi.
Nataka pete yangu, alafu mwambie aondoke.
Vipi baby? Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa, hamna kitu kabisa, niko sawa. Nisikilize kipenzi. Wewe nenda nyumbani, alafu baadaye mimi nitakuja kwenu na nitakufuata.
Niende nyumbani? Nyumbani kufanya nini? Wakati mimi mwenyewe nimekumisi.
Wewe nenda nyumbani alafu mimi nakuja, yaani.
Alafu unajua unanichanganya. Sikuelewi. Au unataka uingize mademu zako humo ndani? Mbona unanichanganya? Mimi siendi popote hapa, mwenyewe nimekumisi. Shida nini? Mbona sikuelewi?
Nimekwambia mwambie aondoke.
Sasa mimi sinamwambia aondoke, simuona mwenyewe mbishi. Wewe mbona mbishi?
Unaongea na nani? Mbona unaongea peke yako? Kuna nini humo ndani? Mbona sielewi?
Nisikilize kipenzi. Wewe nenda nyumbani, alafu mimi baadaye nitakufuata, nakuja baadaye.
Aha. Mimi nikajua umeacha michezo yako, kumbe bado.
Mimi sitaki kumuingiza mwanamke yoyote na sina mwanamke yoyote. Wewe tu nielewe, tuelewane. Nenda nyumbani, baadaye mimi nitakufuata.
Nimesema mwambie aondoke.
Si ndio sasa ndio namwambia aondoke? Kwani unisikii? Mimi sinamwambia aondoke huyu. Wewe mbona king'ang'a? Nenda nyumbani. Jamani, mimi simekwambia nitakuita.
Sasa naondoka. Ole wako nitafute tena.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Mbona simu kubuka hivyo? Haya, kuna shida gani?
Mzee, kuna jambo aliko sawa.
Ndio.
Unajua yule bibia mimi nilimvisha pete. Lakini baada ya hili tukio lilotokea akanirudishia pete yangu. Na alivyonirudishia, alinirudishia akiwa amekasirika. Na mimi kiukweli nilivurugwa nikachanganyikiwa na mimi ile pete nikaitupa. Sasa baada ya siku mbili hizi tatu, mimi kiukweli nilikuwa nimevurugwa, nikaona sasa bora nikapashe viporo. Nikamtafuta mwenzangu ambaye tuliachana. Baada ya kukutana naye sijafanya naye chochote mzee, nikaanza kusikia sauti ikidai pete. Na hakuna mwanamke yoyote mimi nilomvisha pete zaidi ya Zita. Na isitoshe nikapigwa na vibao juu.
Kupigwa tena?